Mtazamaji wa Imara TV Online, hizi ni shangwe za kabila la Wafipa, ukoo wa Kisukuma, kutoka katika kijiji cha Mwaje kilichopo wilaya ya Kalambo mkoani Rukwa. Na hapa tumekutana wazee maarufu wa ukoo huo, ikiwa ni pamoja na chifu anayeongoza swala zima la utamaduni wa ukoo huo. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Kabila hili ni Wafipa kutokea Sumbawanga mkoani Rukwa, lakini ndani yake lina ukoo wa Kisukuma, na tunafahamu Wasukuma wanatokea jijini Mwanza na kule Shinyanga. Karibu tuungane na chifu wa ukoo huo Bwana Julius Jeras Boimanda akitueleza sababu ya wao kujiita Wasukuma.
Na kumekuwa makabila mawili tofauti tofauti ndani ya Tanzania. Ninyi mnajiita Wasukuma, lakini pia kuna Wasukuma tunawafahamu kutoka Mwanza kule. Sasa nyinyi mko Sumbawanga, pengine utofauti wenu na wale Wasukuma wa Mwanza ukoje?
Utofauti uko hivi, sisi ni waasili wa kutoka Nkana, ni waasili wa hapa Sumbawanga, hatujatoka mazingira yoyote tofauti ya Sumbawanga. Mjadala mkubwa ulikuwa ni kuweka taratibu za ukoo, ikiwa ni pamoja na kuweka taratibu za maadili, hasa zaidi ndani ya ukoo wetu. Tulikuwa tunaweka maadili ya kukanya watoto kuenenda na mienendo mibaya kama vile mavazi ya ibishi, ruha chafu na mambo mengine mengine ambayo jamii inapenda yawe. Mpango tuliojiwekea ni kwanza tuweke uongozi imara, tuhakikishe tunaweka viongozi ambao wanaweza kaweka vijana katika maadili mazuri na kuwapa history isiyoweza kufutika. Mimi ningependa ndugu zangu wote, kwa kuwa wameniamini kuniita chief au mzee wa mila na desturi kwenye ukoo wao, ningependa tuungane nao ili na wengine ambao hawapo waweze kujumuika nami, tuende nao pamoja kuimarisha ukoo wetu.
Sisi Wasukuma tangu Kalitolo alivyokuwa mtawala, tumebaki kama tumebaki nyuma, hatuonekani kwamba kuna utawala wa Wasukuma. Kama ulivyoona walivyocheza wakina mama, na ndio hiyo tunayoirudisha utamaduni wetu, ili hata vijana wetu waweze kuiga utamaduni wetu, sio kuiga utamaduni wa nchi za nje.
Siku zote mabinti wa kabila la Wafipa huwa na heshima kubwa kutokana na jitihada za malezi ya wazazi wao, hususan mama ambaye hukaa karibu na binti yake mara baada ya kufika umri wa kujitambua. Hebu tuungane na mama tupate madini kidogo.
Binti yangu anapokuwa mtu mkubwa, akifika umri wa kujitambua, wanamkataza kuvaa nguo fupi, kuchezea simu ovyo ovyo, maana simu ina mambo mengi. Alafu na usiku kutembea ovyo ovyo, alafu na marafiki wengi napo wanamkataza. Utakuta binti anakuwa ndani anacheza na wanaume, napo sio vizuri. Binti yuko ndani, rafiki zake wa kiume. Huko nyumbani anayekuja kuongea na binti yako ni wa kiume, wa kike haongei nao, napo tunawakataza. Kwenye ukoo mkipata chifu, mnakuwa ni kama mmepata msimamizi mzuri wa kusimamia ukoo wenu. Inakuwa ni vizuri zaidi na kuwaelekeza maadili mbalimbali. Chifu huwa na sehemu nyingi anatembea mara huku hata mikoa mbalimbali, vitu vingi yeye anakuwa anavifahamu kuliko nyinyi ambapo mkiwa nyumbani tu.